Basi.
Mara mimi nimechoka bana, mimi nimechoka bana.
Mme wangu, mbona kila siku unaniingizia? Leo utakuja umechoka na unachokaje hivyo?
Mimi nimekwambia mimi leo siko sawa, yani mimi leo siko sawa. Unajua nimechoka, yani nimechoka sana yani.
Sasa uko sawa kwa nini?
Mimi hata sasa mimi nashangaa kwamba mimi leo hata mwenyewe sioni kwa nini siwezi, yani sijui kwa nini siwezi.
Naomba uniingizie mme wangu.
Yani sasa mimi najua sasa.
Kwani imekuwa kubwa?
Mimi sijui. Wewe unaona kila sasa sawa, hata kama kila siku ndio ipo hivi hivi.
Mbona kila siku ndio ipo hivi hivi?
Sasa mimi kama leo akili haiko sawa mimi nafanyaje sasa?
Inakosaje kuwa sawa? Na kuomba mme wangu, naomba basi unisaidie.
Bana mimi hata hapa sasa hata ukinibembeleza sijui nifanyeje mimi siwezi.
Mume wangu, naomba uniingizie. Mbona wengine wanapakaga hata mate inaingia?
Sasa wewe mimi nitawezaje sasa kama nimeshakwambia siwezi eh?
Naomba unisaidie mme wangu.
Ah, bwana mimi wala mimi hapa mimi kweli mimi kusema kweli mimi hapa siwezi. Kabisa yani.
Niingizie basi kidogo tu.
Kwa sababu kila nikijaribu yani kila nikijaribu hivi nashindwa.
Weka mate italainika. Mbona wengine wanafanya hivyo lakini
Sasa hivyo vyote nimeshavifanya hivyo vitu vyote nimeshavifanya hivyo lakini vinagoma sasa havitaki sasa.
lazimisha.
Sasa nilazimishe kama nalazimisha na kulazimisha na kulazimisha lakini nashindwa.
Ndio basi, labda umeweka mate kidogo, weka mate mengi.
Tena kama sasa kama hivi haya unaona sasa. Haya unaona nashindwa sasa unaona unapita pembeni. Unaona unapita pembeni.
Basi kama umeshindwa kuweka, ngoja nikamtafute jirani basi nike. Maana nakuomba hata hutaki kunisikiliza. Sijui uta ukoje sasa hivi.
Sasa kama mwana jirani anaweza si basi nenda kwa jirani sasa kwa sababu sasa kama mimi nashindwa mimi nifanyaje sasa?
Kwa hiyo unataka mimi nikaingiziwe na jirani?
Mimi nimeshakwambia nashindwa.
Unalizia kabisa?
Sawa tu nenda.
Umelizia mimi nikaingiziwa na jirani?
Nenda tena hata sikufuati. Wewe sasa nikufuate tena. Wewe nenda, nenda kamwambia jaribu kukuingizia akiweza fresh.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa unipendi?
Sasa sio kwamba sikupendi, mimi nakupenda sana. Tutana nakukubali na kurespect.
Kama ungekuwa unanipenda ungekubali kuniingizia, kwani hutaki kuniingizia?
Kiru, lakini mbona mtoto wangu mbona mpenzi hutaki kuelewa, hutaki kusikiliza vizuri eti?
Ungeweka hata mate.
Sasa nimeongeza hapa lakini nashindwa.
Umeweka mate madogo, weka mate mengi uone kama ipiti.
Sasa umeona nimejaribu tena, unaona sasa? Sio inapita pembeni sasa. Ina ilazimisha je kulazimisha.
Basi ngoja basi, na isiyo utaki, ngoja nikaingiziwa na jirani.
Sawa tu nenda.
Sasa hivi jirani.
Salama salama. Kumbe leo upo leo.
Leo nipo.
Kajua ushaenda kwenye mihangaiko yako.
Ah, leo sijaenda.
Ah.
Samahani, nilikuwa naomba uniingizie, si unaweza?
Eh?
Eh.
Kuingiza tu.
Eh.
Yaani kuingiza yani au ni mambo yetu shemeji usikwambie. Yaani mimi kwenye kuingiza kwanza mimi wanahitaji fundi. Pele.
Basi ninaomba nisubiri nikajiandae kidogo afu nakuja.
Ah, sawa. Ah, jirani wa mambo yetu. Kwa mazoezi, kwa mazoezi. Mazoezi kidogo jirani.
Haya, naomba uniingizie.
Ah, usijali. Eh?
Yaani mume wangu nilikuwa naomba niingizie uze, alikuwa anashindwa kuniingizia.
Eh?
Eh, naomba uniingizie, nisaidie. Uniingizie.
Ya dadangu mimi hapa nilipo mwenyewe kipofu.
Sasa unajua ni nini? Pole. Kumbe ulikuwa mkadishana kuja kusikiza mambo ya watu. Nyo, nimekukoma. Pumbavu.